Naitwa Enos Lazaro, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nawakaribisha siku ya Jumapili pale Dar Calvary Temple Tabata Shule, kutakuwa na bonge moja la uzinduzi wa albamu yangu ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Dawa Yao. Ni DVD, CD ya kuonesha nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao mna deki ya kuangalia nyumbani, laptop ni
Kwa nini albamu inaitwa Dawa Yao?
Nyimbo ya Dawa Yao ni kama story ambayo inamwelezea mgonjwa na daktari. Yes. Ambaye daktari mwenyewe ni Yesu. Yesu anakuuliza yeye ambaye una matatizo. Hataki kujua tatizo lako lilianza lini, hataki kujua nani amekutesa, lakini yeye yupo tayari kukufungua. Kwa hiyo story ndio iko hivyo katika nyimbo ya Dawa Yao. Zaidi sana ukitaka kujua ufike Dar Calvary Temple pale Tabata Shule, ukisikia na ukaona utajifunza mengi zaidi kupitia hiyo nyimbo.
Unaweza ukatuelekeza jinsi gani mtu anaweza kufika Dar Calvary Temple, magari ya wapi labda?
Kwa wale wanaopitia njia ya Mandela Road, unapanda magari ya Tabata Segerea au Tabata Kimanga. Ya, unashuka kituo kinaitwa Tabata Shule. Ukishuka tu pale Tabata Shule ukiuliza Dar Calvary Temple iko wapi, watakuonyesha. Ni ile pale, yani iko barabarani kabisa peupe. Na kama uko unakaribia kituo cha Tabata Shule, utaliona tu jengo jeupe la vioo, ndio hapo eneo la tukio Dar Calvary Temple.
Albamu ina nyimbo ngapi? Unaweza ukatutajia japo kwa kifupi?
Albamu ina nyimbo 8, nyimbo zilizoshiba kabisa, zenye ujumbe mzuri wa neno la Mungu, zenye kukufurahisha, maana hata Biblia inasema furahini katika Bwana. Kwa hiyo naamini ukiwa na DVD yako utaenjoy zaidi nyumbani kwako.
Hebu tuambie waimbaji gani wengine ambao watakusindikiza kwenye uzinduzi?
Kwa kweli mpaka sasa hivi waimbaji ambao wamesha confirm watakuwepo pamoja nami wakinisindikiza ni waimbaji wengi sana. Na pia nichukue nafasi hata kuwashukuru pia kwa upendo wao wanaoonyesha katika huduma yangu ninayofanya. Yupo Christopher Mwahangila, yupo Emmanuel Mbasha, yupo Edison Mwasabite, yupo Masanja Mkandamizaji, yupo dadangu Bahati Bukuku, yupo Madam Ruti, yupo Neema Gaspar, yupo pia Moses Simkoko, yupo Hondwa Matias, pia Tina Mzava, alikadhalika Yohana Mgaya, pamoja na Joel Lwago. Joel Lwago ni kijana ambaye anakuja kwa kasi sana saizi, anapiga mavoko ya juu, sitabaki kama nilivyo. Hatari sana. Pia wapo watu wengi sana, akina Juma Kyando, yupo dada yangu Neema Gaspar. Ya, ni shujaa, dada yuko vizuri sana akiwa jukwani. Ukija utamshuhudia umuone vizuri. Pia Messi Kwaya bila kuwasahau. Hiyo ni kwaya ambayo naimbia mimi kanisani kwangu kule, na wenyewe hawajaniacha mbali, watakuwepo wakinisindikiza.
Hebu tuambie katika albamu yako hii nyimbo gani ambayo wewe mwenyewe binafsi wewe kama mwimbaji unaikubali haswa?
Nyimbo ambayo mimi naipenda binafsi, kwa kweli nyimbo zote nazipenda, lakini nyimbo ambayo napenda sana kuisikiliza inaitwa Asante. Asante Yesu. Ni nyimbo ambayo ni ya kushukuru, ya shukrani kwa Mungu wangu kwa yale ambayo ananitendea. Mimi nimezungumzia vitu vingi kwa sababu Mungu ananilinda kila siku, amenipa huduma ya kumuimbia. Anatumia watu wanatoa pesa na mali zao kuisupport huduma yangu. Sio kama pesa zao wanazotoa wamekosa kazi za kufanya, ila ni kwa heshima tu ambayo amenipa Mungu wangu, ndio maana namshukuru. Nikaona niimbe nyimbo inaitwa Asante. Kwa ni maisha halisi ya nyimbo yangu.
Kuna waimbaji wengi wameishia tu kwenye audio. Wewe umetumia mbinu gani mpaka kukamilisha albamu ya video na ikajaa?
Kwa kweli ni kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Pia na kwa support ya wapenzi ambao wananisikiliza toka nimeanza kufanya huduma ni miaka 10 sasa. Kwa hiyo support za watu, mimi mwenyewe juhudi zangu binafsi na Mungu akinishika mkono amenifanikisha mpaka nimekamilisha hii kazi.
Katika kuandaa albamu yako hii, katika zile harakati harakati, ni tukio gani ambalo hautakaa ukalisahau, ambalo unalikumbuka haswa?
Aisee, tukio ambalo sitakuja kulisahau. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda location kufanya video. Kumbe hilo eneo tulikuwa tumeenda ilikuwa ni eneo la ni kambi ya magereza. Aisee, jamaa tulikuta pale tuna shoot. Ilikuwa ni eneo kama mbuga tu, green green hivi.
Baada ya kuanza kushuti pale, maana tuliulizia wenyeji, hatukwenda kichwa kichwa, tuliulizia wenyeji wakasema "Ah, hapa mnaweza mkashuti, tunaonaga watu wanafanya fanya video hapa." Okay, tukawasha kamera, tukawasha mziki, tukaanza kushuti. Baada ya kufanya video pale, walikuja watu wamevaa kiraia, kumbe ndo askari magereza. Aisee, walitupa kipigo walitupa kipigo kitakatifu kipigo amazing sana, lukishwa vichulachula pale, pigwa fimbo. Aisee, ile siku sitaisahau. Lakini wanasemaga malipo hapa hapa duniani. Mungu aliwashughulikia kwa sababu tulikuwa tunamtumikia kazi yake, aliwashughulikia huko. Nadhani watu ambao walikuwa karibu karibu huko waliosikiaga stori yetu na stori yao wale ambao waliotupiga habari wanazo. Yeah.
Hebu tuambie kwa waimbaji ambao wametamani kuwa na album na wao wafanye uzinduzi, una lipi la kuwaambia ambao mpaka sasa bado hawajafikia hivyo?
Kikubwa ni kutokata tamaa. Kata tamaa, juhudi, juhudi yani unajua ukiwa una kitu afu ukawa unaogopa kukionesha mbele za watu, unaweza usifike kokote. Kwa hiyo jitahidi kuonesha kitu ambacho uko nacho, anaweza akatokea mtu akakusupport kwa kupiga hatua nyingine, yani hatua moja baada ya nyingine. Kama mimi naonesha juhudi tu, watu wanakushika mkono, huduma inaendelea mbele. Kwa hiyo wasikate tamaa, kikubwa juhudi, anza kuthubutu.
Hebu tugusie kidogo Dawa Yao tuisikie live live bila chenga.
Okay, sawa. Dawa yao, dawa yao, nimekuja mimi kuwapa dawa yao. Wengi wajiuliza huyu dawa ni nani? Wengi wajiuliza huyu dawa ni nani? Ukweli ni kwamba huyu dawa ni Yesu. Fika DCT utamu wote utaupata pale. Yeah.